Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia wa Luqman aliyokuwa akimpa mwanaye ili mwanaye awe ni mtoto mwema, alimwambia mwanaye asiwe ni mwenye kibri wala kudharau watu. Na hili wazazi tuwe nalo, tuambieni watoto wetu wasiwe na kibri wala kudharau watu. Luqman alimwambia mwanaye, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Usiwe ni mtu mwenye kibri wala kujiona, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hapendi mwenye mukhtal al-fakhur, mwenye kujiona, mwenye kibri. Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake aliyotufundisha ni kwamba iwe ni mtoto, iwe ni mzazi, iwe ni mtu aina yoyote, asiwe ni mwenye kudharau watu. La yaskhar min qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, watu wasidharauliane, huenda yule unayemdharau ni bora kuliko wewe, na utakapokuwa ni mwenye kumdharau basi ni mtu ambaye kwamba wajikosesha pepo ya Allah Jalla Jalalu. Kwanza ufahamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba haingii peponi mwenye kibri au mwenye tembe ya kibri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haki ya Muislamu kwa Muislamu ni asimdharau mwindani wake, asimdharau mwindani wake. Kwa hivyo dini imekuja kutufundisha mengi kwamba hatufai kudharauliana. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yule mtukufu ni nani. Usijione kwa kile ulicho nacho ukawa utamdharau yule asiyekuwa nacho. Wewe aliyekupa ni Allah na yule aliyomkosesha ni Allah. Usijione kwa uzuri uliopewa ukawa unamdharau yule ambaye kwamba asiyekuwa na uzuri. Wewe aliyokufanya mzuri ni Allah na yule ambaye kwamba aliyeumbwa vile ni Allah aliyomuumba. Kitu kinachohitajika ni heshima ambayo kwamba iwekwe mbele yetu, kama Luqmanul Hakim alimwambia mwanawe, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu hawapendi wenye gogi, wenye kujifakhiri. Kwa hivyo ni mzazi amfundishe mwanaye asiwe ni mwenye kudharau watu, kwa sababu motoni atakayokwenda kuingia ni yule mwenye kudharau watu, kwa sababu motoni atakaopelekwa ni yule mwenye kibri. Alkibru batrul haqi wa qamtu nnas, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wazazi tuwafundisheni watoto wetu kama Luqman alivyomfundisha mwanaye ya kwamba kusipatikaniwe dharau, mwanao akawa na dharau watu, kwa sababu ni moja la kumkosesha pepo na la kwenye kumpeleka motoni. Sadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan wa salamu alaikum wa la afwa minkum.